Kwa pete za kisasa za Tanzanite za uchumba na ndoa, wasiliana na Karibu Jewelers Limited. Simu namba 0767989725 au 0743585000.
Mabibi na mabwana, jioni hii ya leo, karibuni sana kwenye uzinduzi wa kamusi ya kwanza kabisa ya Kiswahili au ya Kichina kwenda kwa Kiswahili ambayo imeandikwa na Bi Rosemary. Naomba tupige makofi mengi sana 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 sana. Ambayo itaendelea hadi makofi na ngoma na mgeni rasmi. Tunaomba tafadhali ukate huo utepe kuashiria kuzindua vitabu hivi. Tusiache tafadhali kushangilia mabibi na bwana. Binti, naomba uchukue kabisa. Naomba usaidiwe mkasi. Nzuri, safi kabisa. Naomba tafadhali kwa heshima kila aliyepo hapo jukwani apokee kimoja. Pata mgeni wetu. Mwenyekiti usikosekane hapa, na wewe upate, na mimi. Oh, naambiwa baba mzazi yupo ndani ya ukumbi huu. Yuko wapi baba? Baba, baba, baba huyo, uzinduzi wa kamusi. Tumetunga tu wimbo, hata sijui unaendeleaje. Tunaomba tafadhali wageni wetu kutoka Uchina, one of our friends from China. Siku ya leo kwa kweli ni siku ya kipekee, mmefika hapa kushuhudia historia kabisa. Labda atatusaidia kukata keki kwa sababu there you go. Naomba tafadhali kila mmoja akishike hicho kitabu vizuri, upande sahihi kabisa tuweze kuona, na akishike chini tu, chini ya kidevu kidogo, just below the, there you go. Safi safi kabisa. All right, that's the picture. Nyosha mikono mbele. Mbele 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 kwa ushirikiano wa pamoja China na Tanzania. Juu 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 zaidi, juu ya kichwa. Yeah. Super kabisa, asante sana. Sasa since mikono yako iko free, wewe ndio unakata keki. Your hands are free. Kwa hiyo naomba mabinti mumsaidie tafadhali kuelekea kwenye keki, muonyesheni kisu chake. Mgeni rasmi sogea kidogo karibu, wengine sisi tutakuwa ni mashuhuda. Naweza nikakushikia makofi, makofi, utepe wa keki umekatwa. Makofi taratibu tu, taratibu. Napiga makofi taratibu, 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 taratibu. Edition ya kwanza kabisa hii, mabibi na bwana, kamusi ya Kiswahili Kichina.
Najisikia furaha, nashukuru sana kwa mwitikio wa watu. Nafurahi sana kwamba watu pia wamechukulia very positive, sivyo sawa sawa na nilivyofikiria before. Kwa hii kamusi ya kwanza tuko kwenye mchakato wa kutoa soft copy, kwamba mtu ataweza kudownload na kukaa nayo au kusoma online vyovyote itakavyowezekana. Lakini pia tunaangalia kama kuna kitu chochote kinatakiwa kuongeza au kupunguzwa, tunahitaji maoni kwa sababu hiyo ni first edition, lakini kutakuwa na second na kutakuwa na third. Kwa sasa tunaendelea kutafuta wadau wanaotaka kujifunza Kichina, sio tu kwa ajili ya kuuza kitabu, lakini lengo kubwa ni kufikia kila mtu anayetaka kujifunza. So tutatembea kwenye mashule, tutatembea kwa wafanyabiashara mbalimbali, Tembea pia kwa watu binafsi na makampuni ya Wachina na ya Waswahili pia ambao wanaajiri Wachina. Kamusi hii itauzwa kwa shilingi 25,000 kwa bei ya rejareja, lakini pia kwa shilingi 22,500 kwa bei ya jumla. Kwa sasa kitu cha msingi ni kama kuna mawakala wanataka kuuza kamusi, wanaweza wakatutafuta kwa kutumia kutupata kwa peji zetu za Instagram.
Kwetu kama serikali, kama Baraza la Kiswahili la Taifa, kwanza tumpongeze mwandishi. Tunampongeza kwa sababu sio mtu aliyesomea masuala ya uandishi wa kamusi, lakini ameweza kufanya hivyo, na bila shaka inawatia moyo wengine wanaojua lugha mbalimbali waweze kujifunza. Lakini lililo muhimu zaidi kwetu, uzinduzi huu unamaanisha matumizi ya fursa zilizopo za kibiashara, za utalii, za kubadilishana utamaduni kati ya nchi ya China na nchi ya Tanzania, na kubwa zaidi kuimarisha mahusiano yaliyokuwepo baina ya nchi hizi mbili tangu waasisi wake. Kwa hivyo uzinduzi huu kwetu kama serikali una maana kubwa sana, kwa sababu unaendelea kuhamasisha na kuendeleza mahusiano yaliyopo baina ya Tanzania na China. Sisi kama serikali tuko tayari kuwaunga mkono watu wenye vipaji, kwa sababu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kimsingi ni wizara ambayo inasapoti vipaji kwa namna mbalimbali, na Baraza la Kiswahili la Taifa liko tayari kuwasaidia watu ambao wana maarifa wanataka kuyahawilisha kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo wito wangu ni watu kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kutunga kamusi mbalimbali za lugha mbalimbali, Kijerumani, Kiitaliano, Kikorea. Tunawakaribisha sana BAKITA na tutawapa mwongozo namna nzuri ya kuweza kufanya kazi hiyo.
Kama walivyomuona Rosemary Chambi ameweza kuandika kamusi ya Kichina, Kiswahili, Kiswahili Kichina. Kwa hiyo kupitia kamusi hii anaonyesha vijana wenzake au Watanzania kwamba uko uwezekano na inawezekana kuandika kamusi. Kwa hiyo wengi wajifunze kupitia kamusi hii, waweze kuandika kamusi nyingine za lugha mbalimbali. Na wajue kabisa kwamba kwa kuandika kamusi kama hii historia inaandikwa na historia itabaki. Kwa hiyo uthubutu alioonyesha Rose kwa katika kutimiza azma yake hii, mimi naona kwamba vijana wengine wajifunze kutoka kwake. Jambo zuri linaigwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.